Ndugu zangu waandishi wa habari, mtatusamehe tumewaita katika hali ya dharura, lakini kimsingi ni tunataka kuwapa taarifa ya maendeleo ya uchunguzi hasa uliojitokeza kufuatia lile tukio la wilaya ya Magu ambapo kuna mtoto ilisemekana amekufa akazikwa then akafufuka. Sasa tulisema kwamba tutafanya uchunguzi. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka huu, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba mtoto ambaye anafahamika kwa jina moja la Mabilika mwenye umri wa miaka 8 alipatikana katika kijiji cha Mwangika wilaya ya Kwimba akiwa anatembea peke yake kwenye majaruba ya mpunga, huku akiwa hajulikani uelekeo wake ni upi na akiwa hana maelezo ya kutosha, hawezi kujieleza vizuri. Mtoto huyo baada ya kuhojiwa na wananchi na viongozi waliokuwa katika eneo hilo la kijiji cha Mwangika, aliweza kutaja jina lake moja tu kwamba anaitwa Mabilika. Lakini baada ya kuhojiwa zaidi aliendelea kusema kwamba yeye ametokea katika kijiji cha Salongwe ambacho kiko katika wilaya ya Magu katika mkoa huu huu wa Mwanza. Inasemekana pia watu waliokuwa wakimhoji walisema kwamba mtoto huyo aliwaeleza kwamba baba yake anaitwa Wilson Bulabu na mkazi wa kijiji cha Salongwe. Alimtaja huyo Wilson Bulabu kuwa ni baba yake mzazi. Inasemekana hivyo kwa mujibu wa wanakijiji wa Mwangika ambao walikuwa wakimhoji. Sasa viongozi wa serikali ya mtaa na wananchi kwa ujumla waliokuwa katika eneo hilo la kijiji cha Mwangika ambao ndio walimuokota huyo mtoto Mabilika walifanya mawasiliano kwa njia ya simu na viongozi wa kijiji cha Salongwe wilaya ya Magu kuhusu taarifa ya kuokotwa kwa huyo mtoto ambaye baada ya mahojiano ilisemekana kwamba alijitokeza mtu aitwaye Wilson Bulabu ambaye umri wake ni miaka 35, mkazi wa kijiji cha Salongwe, na kudai kuwa yeye ana mtoto mwenye jina kama hilo na umri huo ambaye alifariki tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2023 na kuzikwa kijijini hapo tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023 katika kijiji hicho cha Salongwe, huku mazishi yake yakiwa yamehudhuriwa na ndugu pamoja na wakazi wa kijiji hicho cha Salongwe. Kutokana na mazungumzo hayo kwa njia ya simu, kulijitokeza taharuki kubwa sana katika kijiji hicho cha Salongwe wilayani Kwimba, lakini taharuki hiyo iliendelea mpaka maeneo ya kijiji cha Mwangika hapo wilayani Kwimba na kijiji cha Salongwe kilichoko katika wilaya ya Magu. Maneno hayo yalianza kuzagaa kwa kasi kwamba mtoto aliyeokotwa kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba ndiye aliyefariki kijiji cha Salongwe wilayani Magu na hatimaye kuonekana akiwa hai katika wilaya ya Kwimba. Wazazi wa mtoto aliyefariki ambao ni Wilson Bulabu miaka 35 pamoja na mama wa mtoto huyo ambaye anaitwa Helena Robert miaka 33, wote wakulima na wakazi wa kijiji cha Salongwe, na wanakijiji wengine walikwenda katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba, na walipofika wanadai kwamba walimtambua mtoto huyo Mabilika kuwa ni mtoto wao. Kitendo hicho cha kumtambua kwamba ndio yule mtoto wao ambaye alikuwa amemzika katika kijiji cha Salongwe, kitendo hicho kiliongeza taharuki zaidi na kuwafanya watu waamini kwamba yule mtoto aliyekuwa amekufa na kuzikwa alikuwa sasa amefufuka. Ilipofika tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2023, jeshi la polisi tuliamua kuanza uchunguzi tukiwa na kuelekea katika eneo hilo la tukio, kijiji cha Salongwe wilayani Magu, ambapo ulizikwa mwili wa huyo mtoto. Katika safari hiyo, ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi liliongozana na wataalamu mbalimbali, wakiwepo wataalamu kutoka ndani ya jeshi letu wanaohusika na kitengo cha forensic, lakini pia walikuwepo wataalamu wa mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kutoka mkoa wa Mwanza, maafisa ustawi wa jamii na madaktari pia. Lakini pia tulipata amri ya mahakama kwa ajili ya kufukua ule mwili, na hivyo tukaelekea katika kijiji hicho cha Salongwe kwa ajili ya kuanza uchunguzi zaidi. Baada ya kufika katika kijiji hicho, nyumbani kwa Bwana Wilson Bulabu, tuliweza kukuta kaburi ambapo alizikwa mtoto wao ambaye alikuwa amefariki kwa maradhi siku ya tarehe 17. Na baada ya kulifukua lile kaburi, tulikuta mwili na kuutoa nje. Wazazi wote wawili kama ambavyo nimewataja katika tukio hilo, baada ya mwili huo kuwa umetolewa, walipoutizama waliukataa mwili huo na kudai sio mtoto wao. Kitendo hicho cha kuukataa mwili na kudai kwamba ule mwili sio ule mwili waliouzika, kitendo hicho kilizidi kuongeza hali ya taharuki na sintofahamu hapo kijijini, ambapo kilisababisha jeshi la polisi kufanya kazi ya ziada kuwatuliza wananchi waliokuwa pale, ambao tayari walikuwa wameshajawa imani kwamba kulikuwa na ufufuko uliokuwa umejitokeza katika tukio hilo. Kutokana na hali hiyo, ililazimu jeshi la polisi kuchukua mwili huo kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Pia wataalamu wa ofisi ya mkemia mkuu wa serikali walichukua vinasaba, yani DNA vya wazazi na ndugu wa karibu wa marehemu. Pia vinasaba vya mwili wa mtoto, ule mwili uliofukuliwa, pia vinasaba vya mtoto huyu aliyeokotwa kule Mwangika ambaye alifahamika kwa jina la Mabirika, ambaye aliokotwa katika wilaya ya Kwimba. Uchunguzi wa kitaalamu, vifaa hivi vinasaba hivyo kama nilivyosema vilichukuliwa kwa ajili ya uchunguzi zaidi wa kitaalamu. Uchunguzi wa kitaalamu umefanyika ambao umeonyesha kwamba mtoto aitwaye Mabirika Wilson marehemu mwenye umri wa miaka 8 ambaye alifariki tarehe 16 mwezi wa 4 mwaka 2003 na kuzikwa tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2023, ambaye mwili wake ulifukuliwa kwa amri ya mahakama kwa ajili ya uchunguzi, ni mtoto ambaye wazazi wake wameonekana kuwa ni Wilson Bulabo kama baba mzazi na Elena Robert miaka 33 kama mama yake mzazi. Marco Wilson kaka wa marehemu, ameonekana kuwa ni kaka wa marehemu, na Bulabo Mabirika ambaye ni babu wa marehemu. Kwani vinasaba vilivyochukuliwa kutoka kwenye mwili wa marehemu vimedhihirisha kuwa na uhusiano wa mpangilio wa vinasaba, hivyo kuweka wazi kwamba marehemu Mabirika Wilson baba yake mzazi ni Wilson Bulabu na mama yake mzazi ni Helena Robert. Aidha, kuhusu huyu mtoto aliyeokotwa kule Mwangika katika wilaya ya Kwimba, ambaye kwa mujibu wa watoa taarifa walimtaja kwamba anaitwa Mabirika, umri wa miaka 8. Uchunguzi wa kitaalamu uliofanyika umeonyesha kutokuwa na mahusiano ya mpangilio wa vinasaba na Helena Robert na Wilson Bulabu, ambao wote ni wakazi wa kijiji cha Salongwe, ambao kimsingi walidai kuwa ni wazazi halisi wa mtoto huyo, na hata walipohojiwa na jeshi la polisi mbele ya wananchi walidai kuwa huyo mtoto ni wao, na hata walifikia hatua ya kudiriki kuonyesha jeshi la polisi na baadhi ya watu alama katika mwili wa mtoto huyo aliyeokotwa ili kuthibitisha ukweli kwamba huyo mtoto aliyeokotwa kule Mwangika alikuwa ni mtoto wao, jambo ambalo kwa mujibu wa uchunguzi ambao umefanyika wa kitaalamu sio sawa, sio sahihi. Yule sio mtoto wao, bali mtoto wao ni ule mwili uliokutwa umezikwa na siku hiyo ya tukio ukafukuliwa kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi. Uchunguzi ukiendelea ambao tuliendelea kufanya, jeshi la polisi tuliendelea kuwahoji hawa wazazi wawili ambao siku zote wameendelea kudai kwamba yule mtoto aliyeokotwa kule Mwangika ndiye mtoto wao. Mtoto aliyeokotwa Mwangika kwa sasa anatunzwa chini ya usimamizi wa ustawi wa jamii hapa jijini Mwanza katika kituo kimojawapo ambacho tutakihifadhi kwa sababu za kiusalama. Na katika mahojiano ambayo tunaendelea kuyafanya na mtoto huyo katika hali yenye utulivu wa hali ya juu, mtoto huyo ambaye baada ya kuhojiwa sana ameweza kutueleza kwamba jina lake anaitwa Musa. Ametaja jina lake moja tu kwamba anaitwa Musa na wala sio Mabilika. Mtoto huyo anaendelea kuhojiwa zaidi na jeshi la polisi tukishirikiana na watu wa ustawi wa jamii pamoja na madaktari. Tumeendelea kuangalia afya yake kwa ukaribu sana, na afya yake inaendelea kuwa nzuri, ni mwenye afya njema akiwa katika sehemu hii ambapo amehifadhiwa. Jeshi la polisi tunaomba kutoa taarifa kwa wananchi wote katika mkoa wa Mwanza na mahala pengine kwamba kuna mtoto ambaye tunaye ana umri wa miaka 8, jina lake amejitaja kwamba anaitwa Musa, hajui wazazi wake wako wapi, hawezi kujieleza zaidi ya hapo. Wafike katika vituo vyetu vya polisi, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza. Kama kuna mtu amepotelewa na mtoto, basi tuweze kushirikiana ili kuona kumtambua huyu mtoto tuliye naye, wazazi wake ni wakina nani, kwa sababu tunadhani kwamba pengine huyu mtoto amepotea kutoka kwenye mikono salama ya wazazi na anatakiwa kutafutiwa wazazi wake walipo ni wapi, na wala si hawa wa kijiji cha Salongwe waliojitokeza na kudai kwamba huyu mtoto amefufuka na huyu ndiye wa kwao. Tukio hili, ndugu waandishi wa habari, lilileta taharuki kubwa miongoni mwa jamii kiasi kwamba baadhi ya watu kuamini kwamba kuna ufufuko ulikuwa umetokea. Lakini jeshi la polisi tunaamini kwamba Wilson Bulabu na Elena Robert walikuwa wanajua kabisa kwamba huyo mtoto aliyeokotwa katika kijiji cha Mwangika wilayani Kwimba hakuwa mtoto wao, kwa sababu ni muda mfupi sana ulikuwa umepita tangu mtoto wao halisi aliyefariki. Ni takriban siku 10 tu zilikuwa zimepita tangu mtoto wao afariki. Kwa hiyo isingekuwa rahisi wazazi wao ndani ya siku 10 wawe wameshamsahau yule mtoto wao ambaye pia wamemzaa na wamekaa naye kwa miaka 8, kwa sababu yule mtoto ambaye mwili wake ulifukuliwa alipoteza maisha bahati mbaya, umri wake ni zaidi ya miaka 8. Sasa mtoto ambaye wamekaa naye zaidi ya miaka 8 alafu amekufa, wameshamsahau ndani ya siku 10, wanaanza kurukia tu watoto wa watu wengine na kusema kwamba ni mtoto wao. Hivyo wazazi hao wawili kwa taharuki walioileta na sintofahamu kubwa walioileta kwenye jamii, tunawashikilia kwa mahojiano zaidi, kwa sababu kwa vitendo walivyofanya vinaonyesha kwamba kulikuwa kuna dalili za kutaka kumuiba yule mtoto, kwa sababu si mtoto wao, na walijua kabisa kwamba mtoto sio wa kwao. Walikuwa wanafanya makusudi wakitumia hayo mazingira yaliyojitokeza. Sasa wameshikiliwa na uchunguzi unaendelea kufanyika kwa kuwachukua mashahidi mbalimbali Tutakapokuwa tumekamilisha uchunguzi wetu na tutashirikisha ofisi ya mkuu wa mashtaka wa mkoa, jalada litapelekwa kwa ajili ya kusomwa na litatolewa maamuzi. Kama ushahidi utakuwa umethibitisha makosa ya kijinai yaliyofanywa na wao, basi watachukuliwa hatua stahiki kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu. Sasa kutokana na tukio hili, nichukue nafasi hii kuzidi kuwaonya wakazi wa mkoa wa Mwanza waache kuamini na kuwa na hisia za imani za kishirikina. Matendo, tabia imani za kishirikina inaweza kuzua uvunjifu wa amani kwenye jamii, inaweza kusababisha kuondoka kwa utulivu wa usalama wa watu na mali zao kwenye jamii, kwa sababu imani hizo zinachochea makosa ya kijinai. Na sisi jeshi la polisi hatuwezi kukubali kuona amani na utulivu unaondoka katika mkoa wetu. Tutazidi kutoa elimu kupitia askari wetu wakaguzi wa kata ambao wapo katika kila kata, kuwakumbusha umuhimu wa kuachana na mila potofu na imani potofu za kishirikina. Lakini pale ambapo watu watajihusisha na vitendo vya kuvunja sheria za nchi na kufanya matukio ya kijinai kupitia imani za kishirikina, tutawasaka popote pale walipo, watachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Ule mwili ambao ulichukuliwa na kupelekwa Bugando kwa ajili ya uchunguzi zaidi, ule uchunguzi tayari umekwisha kamilika. Tunaielekeza familia na wanakijiji hicho cha Salongwe kufika katika hospitali ya Bugando kukabidhiwa mwili huo ili uendelee kupumzishwa katika makazi yake ya milele. Na niwaambie dhahiri wananchi wa Salongwe kwamba yule mtoto alikufa, akufufuka, na hilo tukio halipo. Waendelee na shughuli zao za kawaida za uzalishaji mali, waache kuzusha mambo. Na tuliahidi jeshi la polisi tutafanya uchunguzi tukishirikiana na vyombo vingine vya kiserikali, na uchunguzi utakaokuja na matokeo ya kisayansi. Haya ambayo tumeyasoma ni matokeo ya kisayansi. Hatuna budi kuiamini sayansi katika maisha yetu ya kila siku na kuacha kuamini mambo ya kuzushazusha tu haya yasiokuwa na kichwa wala miguu.